Mtazamaji, asante kwa kuichagua Bwigane TV kutoka hapa visiwani Zanzibar, ambapo tumetia kambi yetu tangu mwanzo wa mashindano ya Mapinduzi Cup mpaka siku ya leo. Na hapa napozungumza nipo katika viwanja vya mazoezi vya hapa nyuma tu ya uwanja wa Amani Stadium kutoka hapa visiwani Zanzibar, ambapo background yangu unaona kwa mbali kidogo wekundu wa Msimbazi ambao tayari kikosi chao kiko hapa kwa ajili ya kutrain kwa mchezo wa kesho wa fainali dhidi ya Mlandege ambao utapigwa katika uwanja wa Amani Stadium vile vile. Kwa hiyo nachokusihi ni kutazama mwanzo mpaka mwisho upate kile ambacho sisi tunakuletea kutoka hapa, kwa sababu mazoezi yanakwenda kufanyika ya wekundu wa Msimbazi. Utaona ni mazoezi ya namna gani, ni mazoezi ya design gani, pengine atakupa taswira na jibu moja kwa moja mchezo wa kesho utakuwaje, nani ataondoka mshindi, nani ataumia, nani atanyanyuka na kombe. Je, wekundu wa Msimbazi kusafiri na kombe kurudi nalo Dar es Salaam, namaanisha Tanzania Bara, ama kombe litabaki hapa hapa visiwani Zanzibar, kwa maana ya kwamba Mlandege watalinyanyua? Hayo ni maswali ambayo utayajibu baada ya kutazama mazoezi haya ambayo yanaendelea hapa katika viwanja vya hapa nyuma tu kidogo ya Amani Stadium. Mimi ni Tony Alex kutoka Bwigane TV kuhakikisha update zote zinakufikia. Yes, hao ni wekundu wa Msimbazi, wachezaji wa Simba Sports Club ambao wapo hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea mchezo wa kesho wa fainali dhidi ya Mlandege kutoka hapa visiwani Zanzibar, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Amani Stadium. Moja kati ya michezo ambayo imesubiriwa na mashabiki kwa hamu sana, kwa sababu kwa kile ambacho kimetokea kwa timu zote hizi mbili, kwa maana ya kwamba Simba Sports Club lakini pia Mlandege, kwa namna ambavyo wameperform mpaka kufikia kuingia fainali ilikuwa sio swala dogo. Kila mmoja ameona Mlandege ni timu bora kiasi gani, lakini pia Simba Sports Club kila mmoja ameona ule ubora ambao ameonyesha, japokuwa maneno yamekuwa ni mengi sana katika timu hizi zote mbili mpaka kufika fainali, lakini tusubirie fainali itakuwa design gani, fainali itakuwaje? Yote hayo ni yatatamatika kesho baada ya mchezo kumalizika wa fainali hii. Lakini hawa ni wekundu wa Msimbazi kama nilivyokuambia, kikosi chao chote kikiwa hapa, wale ambao wanakwenda kukabiliana na Mlandege katika haya ni mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo huo, na kama mnavyoona vijana wanaonekana wana mudi nzuri kabisa kukabili mchezo huo dhidi ya Mlandege. Kwa hiyo nani amezwe, nani ang'atwe, yote tutajua hapo kesho, na nani atakuwa mdhaifu itafahamika kesho kwa sababu namuona pale Jose Luis Miquissone, namuona pale Jose Luis Miquissone yeye akiwa na kula zake muziki mkubwa, anasikiliza muziki kujiandaa kuingia kwenye mazoezi, kiasi gani ambaye ana mudi ya mchezo huo, lakini pia kiasi gani ana mudi ya mazoezi, kuna muziki fariji, na wanasema siku zote pia unaposikiliza muziki unakuwa kama unatengeneza akili yako ikae. Nasikia tengeneza content sijui nilivyo dina mtuma. Okay, Jose Luis Miquissone huyo hapo nambari 11 mgongoni anajiandaa kuingia katika mchezo, amini kwenye mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa mwisho kabisa wa fainali. Yeah, Jose Luis Miquissone wengi wamezungumza mengi toka jiunge na klabu ya Simba Sports Club. Wengi walikuwa wakisema kwamba ameisha nini, lakini tumeona kiwango ambacho ameperform kwenye hizi mechi mbili tatu ambazo amecheza ni tishio of course, na amefanya kila ambacho pengine wana Simba wanaanza kuona sasa karudi. Sasa hili ni swala ambalo lazima litazamwe kwa jicho lingine kwamba Jose Luis Miquissone karudi kwenye ubora wake sasa, na hapo yuko kwenye mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo wa fainali wa hapo kesho. Na mechi ya mwisho tumeona yale ambayo ameyafanya na ule ubora ambao alionyesha, ni unaona kabisa unaanza kupata ile picha kwamba sasa Simba imerudi kwenye mfumo wake, kwa sababu Jose Luis Miquissone kwa namna ambavyo wana Simba walikuwa wanatarajia kiwango chake na wanamkubali, unaona kabisa sasa karudi. Na ukiangalia pia kwa upande huu unamuona Saido Ntibazonkiza naye akiwa anapasha pasha misuli yake kuingia pia katika mazoezi haya ya mwisho. Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo watu wamepania mechi ama unaweza kusema wamejiandaa vyema, wana hasira na usongo wa mechi hii, kwa maana ya kwamba lazima kombe waende nalo kama ambavyo wamejiandaa. Lakini pia pale tunaona magolikipa wawili wote wa Msimbazi wote wakijiandaa hapa, namzungumzia Salum lakini pia Ayubu, wote wakijiandaa kuingia katika mazoezi haya mwisho kabisa kuelekea mchezo wa kesho. Sasa hapa swali linakuja, nani ataanza kati ya Ayubu au Al Salim? Kwa sababu wote wameonekana wakifanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo tumeshuhudia. Tuliona Al Salim alifanya vizuri kwa mikwaju ya penalty, lakini pia tunamuona vile vile Wote of course wako kwenye chati nzuri, yani wote wanaonekana kabisa bwana hapa hatari. Ayubu na Salum wanaonekana wote kuwa tishio kwa upande wa golini, kwa sababu Ayubu naye pia sio mtu poa, lakini pia vile vile Salim naye sio mtu poa. Kwa hiyo ni swala ambalo wengi wanajiuliza hapo kesho aanze nani sasa, kwa sababu wote wana train na wote wako kwenye ubora. Unaweza ukajiuliza hapo pengine aanze Salum afa ingie ndugu yetu hapo, aanze Ayubu afa ingie Salum. Ni swala ambalo yani wewe mwenyewe ukikaa unajitafakari kabisa, unaona Simba kwa upande wa golini wameiva. Kwa hiyo ni swala ambalo pia wewe unaweza comment hapa chini ukatuambia kati ya Salum au Ayubu nani aanze katika mechi ya kesho ya fainali. Hilo ni swala ambalo tunakuachia wewe uweze kutuambia. Lakini pia pale namuona Ngoma akiwa na bridge yake kichwani, naye pia anajiandaa kuingia. Lakini Fondoh Che Malone, yeah, nambari 20 mgongoni tayari, naye pia yuko hapa kuhakikisha anajiandaa ama anaingia kwenye mazoezi haya ya kujiandaa na mchezo wa fainali dhidi ya Mlandege, mchezo ambao umesubiriwa na mashabiki wengi wa Afrika lakini pia Tanzania kwa ujumla na hata duniani, kwa sababu Simba Sports Club ni klabu ambayo sasa inafuatiliwa sana, lakini pia na vilabu vingine kama Mlandege. Tumeona namna ambavyo imeperform, namna ambavyo imefanya makubwa mwaka jana imeingia fainali kafanya vizuri, lakini pia mwaka huu tunaona jinsi ambavyo imepambana mpaka kufika fainali. Kwa hiyo sio fainali ya kitoto, sio fainali ya kubeza. That's why tunaona Simba wameingia full mkoko, yani unaona kabisa wale wachezaji wa kutegemewa, tunaweza kusema kwa namna moja au nyingine, wako hapa kuhakikisha wanafanya kile ambacho kita stahili. Lakini pia kule namuona Shomari Kapombe yuko zake pale, naye akichezea mpira, akimaliza akiendelea kucheza chezea mpira. Yes, cheza pale. Wote hawa wako kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi ya kuelekea katika mchezo huu wa Mlandege dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho. Kwa hiyo tusubirie mengi ambayo tutayaona, kwa sababu mchezo utakuwa ni majira fulani hivi ambayo atamruhusu kila mmoja, pengine kama utakaa kwenye TV utashuhudia, lakini pia kama utakuwa uwanjani itakupendeza zaidi kuhakikisha unaona wekundu wa Msimbazi wanamvaa Mlandege. Nani bingwa mimi sijui. Ni wewe kazi yako comment hapa chini utuambie nani unamuona akiibuka bingwa katika mtanange huo wa fainali ya Mapinduzi Cup. Mimi ni Tony Alex, hii ni Bwigane TV, asante kwa kuichagua kwa yote ambayo tunakuletea.